255 Front Page, Global Radio pekee.
Kocha ameonekana.
Yaani ile haina lawama ile. Kwa sababu umeua trade.
Haina lawama. Leo ni Oktoba 21.
Yeah. Yaani sio kwamba tu tunamcheka kwamba ameathirika, lakini kwa kweli ni masuala ambayo yanasikitisha. Pole sana. Sasa unajua watu huwa wana
Wanataka kubomoa hiyo.
Shikamoo pole.
Karibu trade.
unasikia kisa?
He? Njoo Jimmy.
Kisa? Mwenyekiti na kisa, sisi binadamu ni wataalamu sana wa kulaumu.
Ndio.
Yaani inapofika kwenye swala la lawama, pale ambapo kuna jambo ambalo kalifanya mtu mwingine, yani sio wewe.
Unalaumu sana.
Unahisi kwamba pengine labda wewe huwezi ukafanya, yani kwenye kile kitendo cha kawaida wewe unakuwa ni kama malaika hivi, huwezi kufanya vile ambavyo mwingine kafanya.
Mwingine kafanya.
Sawa.
Yani huwezi kuteleza. Sasa huwa tunalaumu sana sana.
Okay. Kuteleza sio kuanguka yake.
Yani kwenye kuteleza huwa tunalaumu sana, lawama kibao.
Mwambie sasa hiyo wabadilike trade.
Jua
Hapo utasikia mnatakiwa muwe makini sana.
kuna mwanamuziki ashaimba kuteleza sio kuanguka. Maisha ni mlima. Dada amepanda mlima.
Ipo online. Jamani kuna watu wanatutazama.
Haya.
Kafanabo anasema nimemwambia kwamba leo unaweza kutupata kupitia +255 Global Radio.
Semaje?
Anasema unatupataje na niko Falme za Kiarabu. Kama ambavyo unatupataga Global TV Online. Kuna app maalum kama unatumia App Store au Play Store, unaingia unapakua 255 Global Radio.
Mtumie linki.
Ukipakua huko namtumia sasa, nazungumza na wale wengine ambao siwezi kuwafikia
Natupata.
Sawa.
kwa link. Kwa hiyo ukifika hapo basi utabofya hiyo application kama ambavyo unafungua application nyingine, utakuwa unatusikia moja kwa moja kutoka studio zetu hapa Sinza Mori jijini Dar es Salaam.
Sawa, lakini pia muda sio mrefu utapata kututazama pia kupitia Facebook ya Global TV. Huko tayari. Tuko tayari, tuko live, yes, tuko live Facebook ya Global TV.
Tuko tayari Facebook? Nasikia kwa mitambo kidogo.
Kwa hivyo utatupata huko mubashara kabisa, na wale wa kwenye darasa, I mean wa kwenye jamani darasa tena.
Sawa. Au mimi ndo nashindwa kujizuia. Leo kuna nini jamani? Eti tusaidiane.
Haya, sasa wale ambao mko kwenye Global Diaspora wote, Amos anatuma hiyo link na mtaweza kuipata na kutuona moja kwa moja tukiwa hapa studio ka asubuhi ya leo tayari kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha.
Leo kuna
Ikiwa ni Oktoba 21 mwaka 2020, tunakukaribisha katika 255 Front Page kuweza kuangazia yale ambayo yamejiri katika ulimwengu wa siasa.
Ndio.
Leo zikiwa zimebaki siku ngapi leo?
Saba.
8. 8 ya 8 ya kupiga kura.
Leo tarehe ngapi?
Zimebaki siku 7.
Namaanisha kampeni.
Ya 8, kampeni siku 7.
Namaanisha kampeni.
Zinaisha tarehe 27.
Leo tarehe 21.
Leo 21.
Kwa hiyo tuna siku 6 pekee zimebaki ili kuweza kufikia kilele shughuli zote za kampeni kwenye majukwaa.
Ndio.
Lakini pia utapata kuyajua yale ambayo yamejiri jana.
Ndio.
Kuna mengi ambayo yalitokea na tuliyasikia na kuyatazama, basi utapata kuyajua hapa hapa ndani.
Wepi?
Lakini pia katika kurasa za magazeti tutakujuza yale ambayo umepewa kipaumbele na wahariri mbalimbali kwenye kurasa za magazeti Jumatano ya leo.
Pole sana. Ndio.
Lakini pia pamoja na hayo yote basi habari za michezo na burudani pia utazipata hapo baadaye. Ukiwa naye Bwana Msoleka atakuja hapa, mzee wa misemo, atakujuza na leo atakuacha na msemo wake mwingine. Lakini pia habari za kimataifa kwa udhamini mkubwa kabisa wa GNM Cargo zitakujia hapa kwa ushirikiano mkubwa wa VOA pamoja na Global TV Online.
Yeah.
Lakini pia utapata kuyajua mengi ambayo yametukia huko ulimwenguni kote. Lakini katika matukio ya ulimwengu basi Global TV wameona isiwe tabu wakakuletea habari kutoka VOA.
Bado na
Lakini pia usitoke hapo pembeni ya Facebook yako naweza kukwambia, lakini pembeni ya radio yako kuna watu ambao wanatusikiliza kutokea katika mabasi ya mwendo kasi. Bwana Malik Mansuri alisema anataka kuzungumza nao.
Leo tutapiga story baadaye, tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukapokea simu mbili tatu hivi.
Sawa.
Alafu tuweze kuzungumza na watu wetu wa karibu kabisa kutoka wanaotusikiliza baadaye. Tutakutajia nambari ya simu ambayo utakuwa una uwezo wa kutupigia pia ukazungumza na sisi kuhusiana na haya mengine ambayo yanaendelea sasa hivi. Tuelekea kwenye uchaguzi na mambo mengi kama hayo, lakini pia leo tutoe zawadi leo.
Sawa. Una zawadi?
Wewe hauna zawadi? Tutaandikia zawadi.
Haya bwana. Lakini pia kuna wale ambao wanatutazama kupitia Facebook pia unaweza ukamwambia na mwenzio una share hiyo link, basi wote mnaweza kupata kile ambacho kinaendelea wakati huu.
Itabidi tutoe.
Lakini pia treni ya Ubungo, treni ya Pugu, wote hao basi naendelea kuwakaribisha, nasema karibuni sana. Na baadaye kama Malik Mansuri alivyozungumza hapa, tutaruhusu kama unaweza kupiga namba yako ya simu 0677 073384 ndo namba ya kupiga hapa studioni na unatoa mchango wako kulingana na yale ambayo tutakuwa tunayazungumza hapa studioni asubuhi ya leo. Lakini kwa ujumbe wako mfupi 0746 244 255 moja kwa moja unakuwa unatupata plus 255 Global Radio. Kisa ana ujumbe mzuri hapo.
Mimi nikukumbusha wewe Mtanzania na usio Mtanzania lakini mpenzi kabisa wa maudhui mazuri kabisa, unaweza kupata taarifa za moja kwa moja kutoka VOA, Voice of America, kupitia Global TV Online. Sasa ni rahisi mno, unaweza kufuatilia ratiba za vipindi mbalimbali ambavyo huruka kupitia Global TV Online ambavyo ni maudhui ya VOA Swahili. Vipindi kama Duniani Leo ambacho huruka kila siku saa 3 kamili usiku Jumatatu mpaka Ijumaa, kipindi ambacho ndani yake utakutana na watangazaji nguli kama Mary Mgawe, Kenneth Bwire, Abdushakur Aboud, Idi Ligongo pamoja na Idi Uwesu. Kwa ukisikiliza Duniani Leo hiyo saa 3 kamili mpaka kwa muda huo wa saa 3 kamili usiku Jumatatu mpaka Ijumaa, basi utakutana na watangazaji hao, lakini pia utapata habari mbalimbali, habari za siasa. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa Tanzania, lakini pia kwenye uchaguzi wa Marekani mnamo Novemba mwanzoni kabisa. Kwa hiyo habari zote za siasa, habari za burudani, habari zote za kijamii utakutana nazo hapo. Lakini pia wana kipindi kama Straight Talk Africa, kipindi ambacho hutangazwa na Shaka Ssali ikiuluka kila siku ya saa 3 kamili asubuhi siku ya Alhamis. Washington Bureau, hii ni saa 3 kamili asubuhi siku ya Jumamosi kikitangazwa na Sunday Shomari. Lakini Zulia Jekundu Red Carpet pia ni kipindi ambacho utakutana na habari mbalimbali za mastaa wote duniani, zile event kubwa zote ambazo zinatokea duniani basi utakutana nazo kwenye kipindi hiki, hasa pale kwenye eneo la Red Carpet pale wakikutanishwa masuperstar wakubwa duniani. Hiki huruka kila siku saa 1 kamili asubuhi siku ya Jumamosi kikiongozwa na Harrison Kamau. Lakini pia masuala ya afya, maisha na afya, kila siku saa 7:15 mchana Jumamosi utakutana na Mkamiti Kibayasi. Sasa vipindi hivyo vyote na vingine ambavyo vimeanzishwa hivi karibuni, mimi najua kuna wengi ambao wanatamani wanaijua kwa uchache, wanataka kuongeza ujuzi zaidi, basi unaweza kutumia Global TV Online kuwa sehemu yako ya kujifunza lugha ya Kiingereza. Ni rahisi mno. Ratiba ni kama ifuatavyo. Unaweza kusikiliza, unaweza kutazama kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Jumamosi kipindi cha Learn English kila siku saa 4 kamili asubuhi. Sawa. Lakini pia Jumanne na Alhamis unakutana na kipindi cha English in a Minute saa 4 asubuhi hiyo hiyo. Lakini Ijumaa na Jumapili News Words. Sawa. Kwenye hapa sasa utakutana na maneno yale, maneno na misamiati ambayo inatumika kwenye lugha ya habari kwa lugha ya Kiingereza. Kwa utakutana na misamiati mbalimbali na tafasiri zake kwa usahihi wake. Kwa unaweza kutumia Global TV Online sasa kama darasa lako, kama wewe ni mwanafunzi, lakini kama wewe tu ni mfanyakazi ambaye unatamani kujua mambo mbalimbali, unatamani kujua lugha ya Kiingereza, basi itumie Global TV Online kama chanzo cha wewe kujipatia elimu. Sasa sisi kwa pamoja Global TV na Global Publishers kwa ujumla tunawashukuru sana wale wote waliowezesha kufanikiwa kwa ushirikiano huu. Asante sana kwa Mwamoyo Hamza ambaye huyu ni mkuu wa idhaa ya VOA Swahili, lakini pia Mr. Kome Nyingi, huyu ni Regional Marketing Representative East Africa, pamoja na Joyce Ngo ambaye huyu ni Regional Marketing Director East and Southern Africa. Kwa tunashukuru sana kwa kutuamini na kazi iendelee.
Sawa.
Safi sana, tunasikika live kupitia plus 255 Global Radio, lakini pia kupitia Facebook ya Global Publishers unatupata live kabisa wakati huu. Basi asante wale wote ambao mmejiunga nasi kupitia Facebook account ya Global Publishers. Malik Mansuri, na wewe una ujumbe hapo?
Unapaona hapo Facebook? Paguse.
Napaona tuko live.
Kampuni ya Seasoning Palette ya jijini Dar es Salaam ambayo ndio watengenezaji na wasambazaji wa Toby Peanut Butter, siagi bora kabisa ya karanga kuwahi kutokea nchini Tanzania. Yenyewe inapenda kuwatangazia wateja wao jijini Arusha kuwasiliana na wasambazaji wao Aika Classic kupitia 0767 673369 ama 0627673369 pamoja na Babu Benson kupitia 0754370466 ama 0715370466 au 0782099828. Kwa mahitaji yote ya Toby Peanut Butter kwa uuzaji wa jumla ya rejareja, hoteli za kitalii na watoaji wa huduma za lunch boxes kwa watalii, Toby Peanut Butter mimi nakushauri ndio bomba au vipi bana? Inaitwa Toby K Portable. Inafaa sana kwa watalii na wasafiri wengine.
Ukiwa Moshi na Kilimanjaro kwa ujumla, wewe wasiliana na Mr. Herieli Mboe. Namfahamu Herieli Mboe kupitia 0652722274. Dar es Salaam 0767264704. Watu wazima tuko hapa.
Haya, asante sana. Basi haya, moja kwa moja tupate kuyajua yale ambayo yamejiri katika kurasa za magazeti kwa siku ya leo.
Baadaye nitakuja kukujuza kuhusiana na Vodacom.
First Lady, twende mchaka mchaka.
Sawa.
Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa kipaumbele ni pamoja na Magufuli kulipaisha kiuchumi jiji la Tanga, asema atahakikisha serikali yake inarejesha hadhi ya mkoa huo ambao ni miongoni mwa mikoa ya mwanzo Tanzania yenye historia ya kipekee kwa maendeleo ya taifa.
Ndio. Jana ilikuwa Muheza.
Alikuwa Tanga.
Kwa hiyo ilikuwa ni kanda ya kaskazini.
Okay.
Ndio, habari picha inamuonesha mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli akiwa na umati wa watu waliojitokeza kusikiliza zile sera alizokuwa akizizungumza za Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Okay, sawa. Haya, kwenye gazeti mimi nalo mkononi Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Muonekano wake ni kama ambavyo unaona katika picha hiyo, lakini habari kubwa hapa, mkipiga kura rudini nyumbani, ni kauli ya JPM hiyo. Na kuna habari picha hapa ikiwa inaonyesha wananchi wa Korogwe wakishangilia wakati mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Rais John Magufuli alipokuwa akiwahutubia kwenye mkutano wa kampeni za uchaguzi mkuu uliofanyika viwanja vya chuo cha ualimu Korogwe mkoani Tanga.
Ndio. Sawa.
Ukurasa wa pili ndipo ambapo unapata taarifa hii kwa undani wake kabisa.
Sawa. Sawa. Kupitia Mtanzania Fikra ya Kinifu leo nasema JPM atoa darasa la ushindi CCM, apanda jukwani na mfano wa karatasi ya kupigia kura. Habari kamili ipo ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sasa jana ilikuwa mgombea wa rais alikuwa akizungumza na wananchi wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika Korogwe pale mkoani Tanga pale jana.
Sawa.
Akatembea na ile karatasi ya mfano wa karatasi ya kupigia kura. Akasimamisha ile karatasi na akawaonyesha watu namna ya kupiga kura.
Okay.
Ilikuwa maelekezo yake ya awali. Sasa huyu hapa sisi tunaye Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli akizungumza na sisi kuhusiana na namna gani una uwezo wa kupiga kura. Ndiyo mwenyekiti, mitambo imekuchanganya huku na huku.
Mitambo hatari. Haya, ngoja tumsikie mwenyewe huyu hapa.
Haya, sawa. Wakati wasubiri mtambo utengemae.
Mwanga wa wapi? Wa Kibiti.
Mwenyekiti kalala achudi. Sawa bana.
Huku kwangu pia kuna habari nyingine inasema Majaliwa ataka wananchi wawe makini kupiga kura Oktoba 28.
Inasema
Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini wakati mwenyekiti anaweka mitambo sawa tayari.
Tayari mitambo ishaenda ya.
Utengemae mwenyekiti.
Lile boksi ambalo halina kitu, lakini linaloenda na mstari wa CCM, Mama Samia, Magufuli na tiki yako naiweka mwisho. Ukishamaliza hivyo, kunja kunja tena, kapeleke kadumbukiza. Usihangaike kuangalia kwingine, wale hawakuhusu. Ninazungumza haya ndugu zangu kwa sababu wakati wa uchaguzi ndio wakati wa kuamua. Ni wakati wa kuamua kama mnataka maendeleo au mnataka bla bla. Mnataka amani au mnataka kuandamana. Mnataka upendo au mnataka vurugu. Siku hiyo ya tarehe 28 ni siku ya kuamua. Na niwaombe Wanatanga na Watanzania wote mnaonisikiliza, Tanzania hii sasa imekuwa taifa kubwa. Nchi inapotoka kwenye uchumi wa chini wa nchi maskini na ukaingia kwenye uchumi wa kati, umetengeneza maadui.
Umesikika uongo?
Nani?
Umesikika.
Mimi kuhusu nini?
Kuhusu ulichokuwa unazungumza. Sasa kwenye gazeti la Mwananchi pia
Unazeeka vibaya.
kuna taarifa hapa.
Au ndio unazeeka na kama bamia.
Magufuli ahidi mambo 6. Yote haya tumeweza kuyasikia kwa namna tofauti tofauti, lakini ukurasa wa 3 wewe Mansuri unataka kuyajua haya.
Yepi? Haya mambo sita.
Basi utaingia katika gazeti la Mwananchi Tanzania na kuweza kuyajua kwa kina sana.
Ndio.
Lakini huyu ndiye Jakaya Kikwete wa maisha ya kawaida.
Aha.
Hii ni jarida hii.
Ripoti maalum hiyo.
Ripoti maalum.
Sawa.
Sasa ukiingia huko utapata.
Mama wa ripoti maalum vipi huko?
Mie. Huku kuna JPM wanasema JPM awataka Watanzania kujiepusha chuki na ubaguzi, ukurasa wa 3.
Leo najua una wasiwasi.
Yeah.
Ndio hiyo.
Ni nchi ikifika uchumi wakati mambo huwa yana uhamie wapi?
Lakini sasa kuna ni hame hapa.
Sawa. ACT Wazalendo kila mtu na lake.
Oh.
Habari kamili ipo ukurasa wa 4. Huko ipo eh?
Ipo.
Hebu gusa gusa basi usikie.
Ngoja nione hapa kwangu.
Nani mwenyekiti nani bidada?
Mwananchi Tanzania wanakuambia Lissu, okay, sawa.
Mimi awe.
Maalim amvaa Membe adai anawachanganya wananchi kutokana na kauli yake kuwa ataibuka kidedea dakika za lala salama katika kinyang'anyiro cha urais. Dakika 89 tuliambiwa hapa.
Maalim Seif amtaka Membe kutochanganya wanachama. Kumbe wanachanganyana.
Sasa jana mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo alikuwa na mkutano na waandishi wa habari akitueleza namna saga hii ilivyotokea. Kwanza, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, wewe utuambie, nyinyi kwani mnaonesha hamna makubaliano ndani ya chama? Wewe unatoka na yeye anaongea. Nini ni nini? Hebu tuambie, mwanzo ilikuwaje?
Kwa aliyozungumza ndugu yangu Membe jana. Ndugu waandishi, chama chetu cha ACT Wazalendo kupitia mkutano mkuu wa taifa uliamua kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu, na kama vyama makini havitashirikiana itakuwa ni vigumu kuiondoa CCM. Kwa hivyo mkutano mkuu wa taifa ukatoa madaraka kwa halmashauri kuu, kamati kuu na kamati ya uongozi kuhakikisha kwamba ACT inafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu katika vyama ambavyo nasema ni makini. Na niwaambieni, ndugu Membe alipokuja kwenye chama chetu tulimwambia mapema kabisa, tulimwambia kabisa kabisa kwamba maamuzi ya mkutano mkuu ni kwamba tushirikiane na vyama vingine. Je, mwenzetu, tunachukua nafasi hii, tukiamua kushirikiana na vyama vingine utakubali? Akasema naam, nitakubali.
Ndio.
Tumefahamu. Kwa hiyo alikubali kabisa kwamba atakubali kushirikiana. Sasa hii ni nini kinachoendelea?
Sasa ndugu Membe asema ataendelea na kampeni. Hebu niambieni kwenye ukweli, mliona kampeni ya Membe nyinyi? Mliona nyinyi kampeni ya Membe? Mliona? Na mimi ni kweli. Sasa naambieni kwamba baada ya kuona kwamba kampeni zimekwenda kwa takriban wiki moja na nusu, hatuoni kampeni zetu zimesuasua, na kwa kweli zimesuasua tangu wakati wa kutafuta wadhamini wa mgombea urais. Tukakutana kama viongozi, ilikutana tukashauriana, na Membe akiwepo. Membe alikuwepo, yeye ni mjumbe wa kamati ya uongozi kwa sababu ni mshauri mkuu wa chama, alikuwepo. Tukashauriana kusema hivyo hivyo kwamba jamani, kampeni zetu Mgombea wetu haonekani. Yaani ni afadhali mzee wa ubwabwa anaonekana kuliko mgombea wetu. Tukishauriana na Membe yupo. Na Membe akatoa tarehe mwenyewe akasema ikifika tarehe fulani kama sijaanza kampeni basi ni afadhali nakubali tumunge mkono Lissu. Yeye mwenyewe tumunge mkono nani? Lissu. Kwa hivyo kamati ya uongozi kwa kauli moja including Membe kwa kubaliana tumunge mkono nani? Lissu.
Haya.
Kwa hiyo alikubali. Baada ya hapo
Kafuata nini?
Nasikitisha leo mjumbe wa kamati hiyo hiyo leo anakuja kukana hilo. Nasikitika sana. Ana dhamira gani? Ana dhamira gani? Kwa hivyo mimi kama ndo mwenyekiti wa chama, na moja katika majukumu yangu ni kusimamia maamuzi ya vikao vya chama. Mimi ni mwenyekiti wa mkutano mkuu wa chama. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya chama. Mimi ni mwenyekiti wa kamati kuu na kamati ya uongozi. Kwa hivyo maamuzi yanatolewa na vikao hivyo, jukumu la kuonesha kwamba yanatekelezwa ni mimi.
Kwa hiyo mzee ndio final say.
Kumbe
Ndio tafsiri yake hiyo.
Kwa ile bao letu la dakika 89.
La dakika 89.
Kumbe wewe na yeye mna bao. Wewe na Membe.
Membe alisema bao lake atafunga goli dakika 80.
Gazeti Mwananchi Tanzania, Lissu atoa angalizo kuapisha mawakala.
Sawa.
Kurasa wa pili ndipo ambapo utaipata taarifa hiyo.
Leo anaapishwa leo. Nimeona kuna sehemu nani sio habari leo.
Ipo hapa Mtanzania Mwananchi.
Hebu angalia Habari leo hapo chini.
Ipo tayari. Ukurasa wa pili utajua kwa undani.
Kuna hii ya nani? Huko. Angalia iko habari leo.
Ndio.
Gazeti Habari Leo anakwambia mawakala waitwa neki, matokeo kutangazwa da. Ukurasa wa 3. He? Mbona umeshtuka dada?
Mawakala? Matokeo ya nini sasa?
Mawakala waitwa neki, matokeo kutangazwa da.
Mawakala ya nini? Matokeo ya nini?
Kuna kitu ambacho watu wenye akili wameelewa. Dada akashtuka. Hajaelewa tayari atakusumbua huyo. Wasikia? Akielewa atakusumbua, kwa hiyo achana.
Neki ruksa kupiga tena kura ikikosewa. Wanaendelea kutoa maelekezo hao.
Okay.
Sawa, sasa jana uchaguzi
Mwenyekiti
Emmanuel Kawishe. Kawishe. Ano. Jaji Semistocles Kaijage.
Huyu ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jaji Semistocles Kaijage anazungumza na sisi hapa. Itakuwaje kuwaje wa mawakala wanaitwaje?
Vikumbusha vyama vya siasa tarehe 21 Oktoba mwaka huu vinatakiwa kuwasilisha orodha na barua za utambulisho wa mawakala wa vyama vyao kwa wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo husika. Utaratibu wa kuteua mawakala, kuwaapisha, kuwapangia vituo na utambulisho wao kwa wasimamizi wa vituo umeainishwa chini ya kifungu cha 57 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 58 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa, vikisomwa pamoja na kanuni za 50 na 43 zilizotungwa chini ya sheria hizo. Aidha, utaratibu huu wa kisheria umefafanuliwa katika vijitabu vya maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea na maelekezo kwa mawakala wa vyama vya siasa na wagombea vya mwaka huu ambavyo tayari tume imevipatia vyama vya siasa.
Kila muda anaishi.
Ya dola 500 moja. Ikiwa moja tu afu kabla ya
Kuna
Luka
stand
habari ya kusikitisha
ambayo
ya watoto
kuhusiana na kifo cha mke wa Dr. Salim Ahmed Salim.
bana.
Amefariki dunia na atazikwa kesho.
Kwa hivyo ukurasa wa 6 ndipo ambapo utaipata taarifa hiyo. Lakini pia jana kwenye kampeni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais alipiga dua maalum ya kumwombea Dr. Salim mwenyewe ambaye anasema anaumwa. Kwa hivyo na sisi kama Team Front Page pia tunaendelea kuungana na familia, kuungana na Tanzania kwa ujumla, kuendelea kumwombea kiongozi wetu huyo Mheshimiwa.
Sasa unakumbuka wakati tuko Zanzibar, ule mtaa unaitwa Baghani.
Baghani pale.
Pale Baghani ndio nyumbani kwa kina Salim Ahmed Salim.
Ndo mtaani kwake.
Ambao ndio mtaa ukitoka Baghani unaingia moja kwa moja mpaka Mkunazi, unaingia moja kwa moja mpaka Jos Corner pale. Pale Jos Corner au kinaitwa Kibanda Miogo. Mbele kule ndio unaenda kukutana na mtaa mwingine.
Sawa.
Lakini hasa ni pale Baghani ndio nyumbani kwao pale, walikuwa na nyumba nyingi sana. Ndio kama ulikuwa mkumbuka Jabir wakati anatueleza kuhusiana zile nyumba pale na makazi pale alipokuwa amekaa, amekuonyesha nyumba nyingi sana pale.
Ametunza historia. Ametunza historia ya kutosha.
Historia. Yeah. Bana basi tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa naye ndiye ametoa, basi jina lake lihimidiwe.
Ihimidiwe. Kwambie tu kidogo kwamba mke wa waziri mkuu mstaafu Dr.
Tuseme
Salim Ahmed Salim anaitwa Amne Salim anatarajiwa kuzikwa kesho katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Amne alifariki dunia usiku wa kuamkia jana baada ya kulazwa katika hospitali ya Aga Khan kwa muda.
Lakini miongoni mwa watu ambao walifika nyumbani kwa ajili ya kutoa pole kwa watoto ambao sasa ndo wapo nyumbani ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwepo pale.
Ndio.
Pia alikuwepo waziri wa uwekezaji Angellah Kairuki, naye alikuwepo pamoja na viongozi mbalimbali. Wote walijitokeza hapo kwa ajili ya kutoa pole kwa familia nyumbani kwake hapa jijini Dar es Salaam.
Okay. Sawa. Basi tuendelee. Kisa ulikuwa na taarifa hapo, ulikuwa unataka
Nyingine sasa hii na yenyewe ya kusikitisha, watoto wawili mbaroni kwa kumchoma moto mama. Habari unaipata katika ukurasa wa 7 gazeti la Uhuru kweli daima. Lakini pia kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, watiwa mbaroni madai kumchoma moto mama. Sasa hii jana nilipata nafasi kidogo ya kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Akaniambia tukio kweli limetokea Mbalizi huko Mbeya. Na kilichotokea ni kwamba vijana wawili ambaye mmoja na miaka 20 na mwingine 24 walikuwa wanakaa na mama yao wa kambo. Mara tu baada ya baba yao kufariki dunia, basi mama wa kambo akawa amechukua zile hati za nyumba za urithi. Mama akawa ameenda kukopea pesa benki. Kopa pesa, kakopa pesa.
Hati za nyumba za urithi.
Sasa baada ya kukopa pesa akawa anashindwa kurejesha kwa wakati. Kwa hiyo benki wakawa wanataka kuja kuzichukua nini? Hati za nyumba, wachukue nyumba. Wale watoto wakaona ndo wakachukua sheria hiyo mkononi, na ni wadogo kiumri kwa sababu 24 na 20 sio vijana wakubwa sana.
Isiwe tabu.
Wakaenda kununua mafuta, hajachomwa tu na kiberiti, wamemtia petroli.
Kaichoma hiyo nyumba.
Sio nyumba mama.
Mama.
Wakaanza kumtia mafuta, wanamwasha.
Wakifikiri kwamba ndio wanapoteza ushahidi wa ile hati au ni hasira zao namna ya
Hasira nadhani ni hasira tu.
Ah,
Lakini kamanda pia akatumia nafasi akasema Mbeya wawe makini, sio Mbeya tu, ni nchi nzima. Matukio kama haya si mazuri, hasa tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi tunatakiwa tutulie kabisa. Akili zetu wote tuzielekeze sehemu moja tu kwenye ballot paper, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo matukio kama haya watu wasifanye uhalifu, na hata siku ya kupiga kura, tutoe wito kama Front Page, siku ya kupiga kura Watanzania wote wajitokeze, kwa sababu hiyo ni haki yao ya msingi ya kupiga kura.
Sijichukulie.
Hakikisha unajitokeza kwenye kile kituo ambacho ulijiandikisha kupiga kura. Ukifika pale, panga foleni yako, piga kura.
Sawa.
Kilichokupeleka pale ni kupiga kura.
Ukimaliza
Ukimaliza tu nenda nyumbani.
uende zako nyumbani au kwenye shughuli zako.
Achaneni na mambo ya kusema tukae tusubiri matokeo kwenye lile eneo. No. Taarifa zinatueleza kwamba matokeo rasmi yatatangazwa na NEC ndani ya siku 3. Kwa hiyo unaweza ukakaa na redio yako, unaweza ukakaa na TV yako, yatakuwa ni matokeo yale yale, hayatabadilika chochote. Kwa hiyo ukimaliza, acheni kuweka mikusanyiko isiyo na maana, acheni kuweka makundi yasiyo na maana. Hakikisha unapiga kura, unaenda nyumbani.
Sawa.
Kukaa sijui kusema ushangilie sijui nini. Tuachane na haya mambo ili tutunze amani yetu, kwa sababu tuna maisha mengine. Tarehe 28 Oktoba itapita, tutaendelea na maisha mengine kama Watanzania wamoja. Basi tuitunze ile tunu ya amani tuliyokuwa nayo.
Haya. ATCL kurudisha safari Uganda, Zambia pamoja na Zimbabwe. Kurasa wa pili ndipo ambapo unaipata. Jana nilikuwa nasikiliza taarifa hii. Nikasema hii ni habari njema sana. Safari za ndege Uganda masharti yameweza kupunguzwa.
Kupungua.
Kwa hiyo nafikiri wataanza hizo safari muda sio mrefu. Lakini ukiachana taarifa hiyo, ukurasa wa 3, Malecela akemea siasa za udini. Waziri Mkuu mstaafu John Malecela amewataka Watanzania kuwakataa wanasiasa wanaojaribu kuleta siasa za udini Tanzania, hasa wakati huu wa uchaguzi. Ukurasa wa 3 ndipo ambapo taarifa hiyo inapatikana kwa undani. Lakini Hussein Ali Mwinyi anasema CCM waliteua mshindi. Ukurasa wa pili ndipo ambapo taarifa hiyo inapatikana kwa kina kabisa. Mimi nahitimisha hivyo upande wangu.
Habari nyingine huku kwangu inasema TAKUKURU yarejesha mamilioni ya wastaafu. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Shinyanga
Wastaafu walifanyaje?
walikuwa wamedhulumiwa. Habari kamili unapata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Unaenda kudhulumu wastaafu kweli? Yaani unaenda kudhulumu wastaafu. Hiyo story ilikuwaje?
Ndani ya gazeti. IGP Sirro awaonya wanaojipanga kufanya vurugu Zanzibar. Ukurasa wa 2 utakutana na habari hiyo.
Okay.
Njia za uzazi wa mpango chanzo cha saratani. Daktari bingwa wa saratani kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road, Helene Makwani, amesema moja kati ya sababu za umri wa wanawake wanaougua saratani ya matiti kuendelea kushuka ni matumizi ya njia za uzazi wa mpango katika umri mdogo. Takwimu zilizotolewa na taasisi hiyo miaka 10 iliyopita zilieleza ongezeko la ugonjwa, lakini pia umri unaoathirika, huku wagonjwa wakiongezeka kutoka 250 hadi 300 hadi 900, ikiwa ni mara tatu ya wagonjwa walioonwa katika kipindi cha miaka 3. Makondakta wanawake waeleza changamoto zinazowakumba.
Makondakta wanawake. Ushai kuwaona wale madada wanaofanya nani? Piga debe.
Wewe ushawahi kuwaona? Na mimi pia.
Kuna mmoja anapita hapo kwenye mtaa wetu pale.
Na mimi pia nishawahi kuwaona. Unataka kusemaje sasa? Wewe.
Hizi cheko za kipesa.
Kama nicheke cheko langu la kimaskini.
Wewe maskini.
Sina taabu. Wewe endelea kuwa na hela zako. Taminyana pale baadaye. Au kwenye hizi dola 500 hapo.
Haya bana.
Risasi mchanganyiko. Yaani hizi habari bwana. Sasa hii habari ni nzito kidogo.
Haya tupe.
Wema atikisa ndoa ya Carlinhos.
Wema tena. Kaingia huko. Wema mbona hivyo?
Ngoja kwanza, usimlaumu Wema. Waloandika pia. Kwa sababu hii familia ni mpya hapa nchini. Unajua?
Wema mbona hivyo Wema?
Hii familia ya Carlinhos ni mpya hapa nchini. Sawa bana. Hawa nao waandishi hii connection ya kwamba ndoa imetingishika
Mambo yametikisika.
wameitoa wapi?
No. Hatari sana.
Ipo kwenye gazeti la Risasi Mchanganyiko, shilingi 800 tu linapatikana. Sawa bana. Levo Mondi, levo nyingine. Basi hapa kuna limjengo linaitwa limjengo refu.
Linaitwa gorofa au jigorofa.
Kuna magari, kuna li studio, kuna mabasi, kuna Benz moja matata hapa, kuna ndege. Usimuulize kuhusu ndege, uwekezaji mkubwa. Kwa Mondi anatajwa kumiliki au anatajwa kukisiwa kumiliki haya mambo yote ya duniani. Vipi?
Da.
Vipi?
Sawa.
Mimi nimemaliza.
Umehitimisha upande wako. Sawa. Nafikiri tupate ujumbe kadhaa hapo alafu tuende katika habari za kimataifa.
Ujumbe upi? Huko huko.
Kwako hapo.
Sawa. Basi mimi nikupe kutoka kwa Malaika Vitenge ambao ndio wauzaji wa vitenge original kutoka Kongo.
Kupitia Kigoma. Bei zetu ni nafuu sana kwa jumla ya rejareja, kitenge kinaanzia shilingi 35,000 peke yake, ikiwa ni pamoja na gharama za kukusafirishia kukuletea hicho kitenge popote pale ulipo. Angalia na agiza vitenge vyetu kupitia Instagram account yetu @malaika_vitenge_store, au tupigie kupitia 0759591123 au ni Malaika Vitenge Store. Sawa bana? Kutoka Vodacom bado tunaendelea kukukumbusha kwamba una uwezo wa kusikiliza hadithi tamu kabisa kutoka kwa mtunzi mahiri wa hadithi duniani Eric James Shigongo. Sawa bana? Na kuna hadithi ile inaitwa Rais Anampenda Mke Wangu, Machozi na Damu, Kifo ni Haki Yangu. Zote sasa hizi kutoka kwenye maandishi zimeingizwa kwa njia ya sauti. Na ukiwa mteja wa Vodacom una nafasi kubwa sana ya kuzisikiliza hadithi hizi. Uzuri bwana kuhusiana na hizi hadithi, tutakuwa tunakuchezea hapa kimoja kimoja siku moja kwenye Mwendokasi huwa wanapiga zile. Mwendokasi Drive huwa wanapiga zile. Sasa uzuri hizi hadithi zimechanganywa, characterization imo ndani. Kwa hiyo ukisikiza hizi hadithi unapata uhalisia, nani alisema nini, kwa hiyo unamsikia yule mtu alivyozungumza tena, sio kusomewa. Unajua zile hadithi mtu anasomewa, lakini unasikia maigizo halisi ya namna kile kitabu kilivyoandikwa, kwa maana kuna characterization. Kila character ambaye aliwekwa mule ndani, kila mhusika ambaye aliandikwa kwenye kitabu kile, basi mule ndani utamsikia sauti yake. Sawa bana eh? Ehe. Sasa hii inapatikana kupitia Vodacom Hadithi ambayo imekuwa ikitoa burudani tangu mwaka 2018 kwa wateja wake wa Vodacom.
Okay.
Kujiunga rahisi sana, kuna njia mbili. Ya kwanza unapiga simu, ya pili unaandika ujumbe mfupi. Sawa, kupiga simu unapiga simu kwenda namba gani? 0901767676, ama unapitia ujumbe mfupi kwa kuandika neno Shigongo kwa herufi kubwa, unatuma kwenda namba 15460, 15460, alafu utapokea ujumbe wa uthibitisho na maelekezo ya namna jinsi ambavyo unaweza kusikiliza na kuenjoy burudani hizi ya Vodacom. Pamoja tuendelea kuyajenga yajayo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Sawa. Unakumbuka mvua ambayo imenyesha last week eh?
Wapi?
Hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam. Ndio
Kuna clip moja ikawa inatembea, ng'ombe wamesombwa na maji na mbuzi.
kwamba aha, niliona ile.
Uliona?
Ndio.
Ulivyoiona ukafanyaje? Au ukatafsirije? Au uliona kituko tu kinapita baba?
Mimi nilishukuru tu kuona ile. Sasa hizo kushukuru hapana. Sema kwangu mimi was simple tu.
47 25.
Kwa sababu sina ng'ombe, yani haikunigusa sana.
Kwa hiyo wewe ukujali kwa sababu sio ya kwako.
Simple tu, ni habari kama habari zingine.
Ni masuala ya uzalendo eh?
Sasa bwana,
Ni story kama story zingine.
kuna taarifa hapa anasema mafuriko yalimuua aliyevusha watu 21 mtoni.
Naye akakombwa, akasombwa.
Takriban saa 4 za msaada wa kuvusha wanafunzi na akina mama waliohitaji kuvushwa katika mto Utenge uliopo mtaa wa Amani Tabata Kimanga zilihitimisha uhai wa Filipo Misanya mwenye umri wa miaka 30.
Maskini.
Huyu mwamba sasa.
Ilikuwaje?
Kijana huyo anasema alijali usalama wa wapita njia na wakazi wa mtaa huo akiwavusha katika maji yenye kasi, lakini asombwa na maji wakati akielekea kumvusha mwanafunzi wa mwisho. Kwa enda wa mwisho yule sasa.
Na akabebwa na maji.
Basi ndo maji.
Unajua maisha ni kuweka alama.
Kashacha alama lakini.
Sababu pamoja na maji yakuwa yanaenda kasi, lakini yeye aliona kuna uhai wa watoto ambao ni marais, ni mawaziri, wana ndoto kubwa. Kwa hiyo akaamua kujitoa. Amevusha wengi. Amevusha wengi.
Mchambuzi sasa.
Sasa kwa mujibu wa mashuhuda, mvua zilizonyesha wiki iliyopita na kusababisha vifo vya watu 12, daraja la mto huo lilijaa maji kiasi cha watu kushindwa kuvuka, wakiwamo wanafunzi. Lakini jirani huyo mwema aliwavusha wanawake zaidi ya 10 na wanafunzi 11 wa shule ya msingi Kimanga.
Sawa.
Lakini sasa baadaye
Safari yake ilikuwa ndio inaelekea mwisho.
kati yule anamalizia mwanafunzi wa mwisho, basi ndio hapo tena mambo yakabadilika. Yaani
Amekufa, hiyo ndo unaitwa amekufa kishujaa sasa.
spidi ya maji ikawa imezidi, basi akaaga dunia.
Tunamuombea.
Huyu ni mwamba Filipo.
Hatari sana.
Filipo Misanya.
Unaweza kufanya kitu gani kwa ajili ya watu? Na
Alizungumza ujuzi akasema, alizungumza juzi hapa huyu jamaa akasema,
Sasa sisi kama front page tutatoa zawadi
kutoa zawadi kwa marehemu?
kwa watu
ulisema ile uwepo wako unatakiwa ufanye mambo mawili, si ndio? Ya kwanza
duniani. La kwanza, nafasi, kila nafasi unaipata hakikisha unafanya vitu viwili. Kitu cha kwanza, hakikisha unafanya, unatenda. Ile nafasi inatengeneza athari kwako. Kwanza itengeneze athari kwako wewe mmoja.
Lakini baada ya hapo ile nafasi ambayo unaipata itengeneze athari kwenye jamii, na jamii inaanza na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo kwenye ngazi ndogo ya familia mpaka kwa watu wengine. Kwa hiyo kila nafasi unayoipata itengeneze athari kwenye mambo haya.
Sawa.
Asante sana.
Mama wa ripoti maalum, ulikuwa unataka kutuambia ripoti au ilikuwaje?
Hapana, sina ripoti.
Una ripoti?
Ripoti zinakuwaga hapo kwako.
Haya. GNM Cargo anatuleta katika habari za kimataifa.
Kutoka GNM Cargo ambao ndio wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki wenye uzoefu wa zaidi ya miaka 10. Wana ofisi katika miji ya Dar es Salaam Tanzania, Kampala Uganda na Nairobi Kenya, kwa maana ya nchi tatu zote za Afrika ya Mashariki. Sawa bana. Huduma zetu ni za clearing and forwarding, na tukitoa huduma ya maghala ya kuhifadhi mizigo, lakini tunatoa huduma ya usafiri wapo ndani ya China, na tunatoa ushauri pia wa kibiashara. Tumebobea haswa katika masuala ya forodha na una uwezo wa kuwasiliana na sisi GNM Cargo kwa mahitaji yako yote ya kusafirisha mizigo na kutoa mizigo bandarini kwa Tanzania, Kenya na Uganda. 0677066551, 0677066551 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana na GNM Cargo. Alafu mambo yakawa mazuri. Moja kwa moja natupeleka VOA kusikiliza habari nyinginezo duniani, habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Hali katika eneo la Nagorno-Karabakh ilibaki kuwa ya wasiwasi kulingana na mamlaka kote katika nchi za Armenia na Azerbaijan licha ya kusitisha mapigano Jumamosi katika mzozo huo. Ripoti za ufyatuaji risasi upya siku ya Jumatatu zimepelekea changamoto katika sitisho la mapigano katika mzozo juu ya eneo lililojitenga ambapo mapigano makali kati ya vikosi vya Armenia na Azerbaijan yameendelea kwa zaidi ya wiki tatu. Wizara ya ulinzi ya Azerbaijan ilionyesha video na shambulizi la kombora dhidi ya maeneo ya Armenia. Nagorno-Karabakh iko ndani ya Azerbaijan, lakini imekuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya kikabila vya Armenia vinavyoungwa mkono na Armenia tangu vita kumalizika huko mnamo mwaka 1994. Leo Jumanne, mahakama moja ya Thailand iliamuru kufunga kituo cha televisheni cha mtandaoni kinachokosoa serikali ambacho kimeshutumiwa kwa kukiuka hatua za dharura zinazolenga kumaliza maandamano ya miezi mitatu. Televisheni ya Voice pia iligundulika kukiuka sheria ya uhalifu wa kompyuta kwa kuchukua habari za uongo. Msemaji wa wizara ya dijitali Puch Apong Nodthaisong aliwaambia waandishi wa habari hapo awali. Thailand imekosolewa na vikundi vya haki kwa kupiga marufuku maandamano ya uchapishaji wa habari zinazoonekana kuwa zinaharibu, kwa mujibu wa serikali, wakati ikijaribu kumaliza maandamano dhidi ya Prayuth na ufalme wenye nguvu. Thailand ilisema siku ya Jumatatu kwamba mashirika mengine matatu ya habari yanachunguzwa. Maandamano hayo yameongozwa kwa kiasi kikubwa na vijana na wanafunzi, tofauti na muongo mmoja wa vurugu mitaani kati ya wafuasi wa Thaksin na wafuasi wa hafidhina wa ufalme kabla ya Prayuth kushika madaraka. Na mafuriko makubwa na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa za wiki kadhaa yamewaua watu wasiopungua 105 katikati mwa Vietnam na kusababisha mafuriko kwa watu milioni 5 kulingana na ripoti za vyombo vya habari na shirika moja la misaada. Karibu theluthi moja waliofariki ni pamoja na wanajeshi ambao kambi yao ilizikwa chini ya maporomoko ya matope wiki iliyopita. Shirika hilo la habari Reuters ripoti na watu wapatao 27 bado hawajulikani walipo. Shirika hilo limeeleza miongoni mwao kwa wanafunzi 15 wa ujenzi ambao pia waliathiriwa na maporomoko ya ardhi. Nyumba zipatazo 178,000 zimezama na karibu hekta 7,000 za mazao zimeathiriwa. Kuku na mifugo karibu 690,000 wameuawa au kusombwa na maji.
Habari za kimataifa kwa udhamini mkubwa kabisa wa GNM Cargo kutoka VOA kupitia Global TV Online, ndio hizo ambazo zimekujia katika kipindi cha Plus 255 Front Page asubuhi hii ya leo. Kisa Daniel, hebu tukumbushe ratiba yetu ya VOA na vipindi kwa ujumla wake.
Lucas, kabla Nikumbusha hii ratiba, natamani tushare na watazamaji wetu na wasikilizaji pamoja na watazamaji wetu. Habari hii kutoka nchini Marekani ambapo baba mmoja mwenye nyumba huko nchini Marekani. Unajua mambo haya Wenye nyumba.
Wenye nyumba.
Wenye nyumba wanakuwa wana mambo yao. Sasa mwenye nyumba mmoja
Okay,
mwenye nyumba mmoja bwana, yeye ameamua, alikerwa sana na wapangaji wake wawili ambao ni walikuwa wakifanya fujo huko nchini Marekani.
wapangaji
Fujo zenyewe walikuwa kila siku usiku wanawasha redio, wanapiga makelele, mara waimbe, mara nini.
Maisha yao jamani.
Wakawa wanamsumbua sana, wanamsumbua. Sasa kaja na kompyuta. Kwa wakawa wanampigia sana kelele.
Sasa Msoleka hapo.
Wapi?
Hapo hapo.
Chapu sasa.
Sasa mzee akaona siku hiyo isiwe tabu, wakawa wamempigia kelele, akapata hasira, akatoka nje akawaua.
Mzee akapiga nani?
Kwa makini sana.
Akapiga bunduki.
Mzee akasema nyie kila siku mimi nasema sipendi makelele, kila siku nawaambia mimi sipendi hizo mambo. Lakini wapangaji wakifika mara wawashe redio, mara wafanye nini, mara wacheze cheze, basi.
Mzee akafanya ndo.
Kwa hiyo mzee wa watu sasa hivi ambaye yeye ana umri wa miaka 53 anaitwa Chad Reed.
Alikuwa hataki kelele tu.
Yuko chini ya mikono ya polisi.
Lakini mzee Chad sasa Mzee Chad sasa kelele tu kwa kweli unaondoa uhai wa wenzio.
Anawaambia, na alikuwa anawaonya mzee Chad. Sipendi mansura.
Haya bwana.
Mzee Chad bwana.
Beston Jamaica wa soko la Buguruni anasema anasikiza Global Radio mpaka tamati. Yuko pamoja nasi.
Lakini pia nchini Nigeria bado maandamano yanaendelea wakipinga ni manyanyaso kutoka katika kikosi kimoja cha polisi ambacho wao wanakipinga, wanataka kitolewe kifutu kabisa. Lakini bado taratibu hazijakaa sawa. Kwa maandamano yanazidi kuendelea. Jana nilikuwa naona video clips zikisambaa, watu wakitawanywa kwa mabunduki na mabomu. Lakini watu hawataki kutawanyika, wanasema wanataka kupigania haki yao. Sasa nikajiuliza, Nigeria ni moja kati ya nchi ambayo bado ilikuwa haijafungua mipaka yake. Bado walikuwa wanapambana na COVID-19, lakini maandamano.
Walikuwa wanajiuliza haya maandamano sasa inakuwaje na hizo COVID-19.
Ulinipa jukumu moja la kuwakumbusha watazamaji wetu pamoja na wasikilizaji wetu juu ya ratiba nzuri kabisa ambayo ndani yake imezaliwa kati ya mashirikiano kati ya Voice of America na Global TV Online, ambapo kwa sasa unaweza kupata vipindi bora kabisa moja kwa moja kutoka VOA kupitia Global TV Online. Sasa hii ni rahisi mno. Saa 3 kamili asubuhi usiku kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa utakutana na watangazaji nguli kabisa kwenye Duniani Leo. Watangazaji hao ni kama Mary Mgawe, Kenneth Bwire, Abdushakur Aboud, Idi Ligongo pamoja na Idi Uwesu. Sasa hao watakusaidia wewe kupata mataarifa yote yanayoendelea duniani, taarifa za kisiasa, taarifa za burudani, taarifa za kijamii pamoja na taarifa nyingine. Lakini Straight Talk Africa siku ya Alhamis asubuhi saa 3 kamili hapo utakutana na Shaka Ssali, Washington Bureau. Hii ni saa 3 kamili asubuhi siku ya Jumamosi. Hapa utakutana na Sunday Shomari. Lakini Zulia Jekundu Red Carpet saa 1 kamili asubuhi siku ya Jumamosi, Harris Kamau atakuwepo hapo. Utakuwa ukiangalia moja kwa moja kutoka VOA kupitia Global TV Online. Lakini pia Maisha na Afya kila siku saa 7:15 mchana siku ya Jumamosi, hapo utakutana na Mkamiti Kibayasi. Sasa Global TV Online tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa wale wote waliowezesha kutokea kwa mashirikiano haya au ushirikiano kati yetu sisi na VOA Swahili na VOA. Wa kwanza tunamshukuru sana Mwamoyo Hamza ambaye huyu ni mkuu wa idhaa ya VOA Swahili, lakini pia Mr. Koome Nyingi ambaye huyu ni Regional Marketing Representative East Africa, lakini pia tunamshukuru Joyce Ngo ambaye ni Regional Marketing Director East and Southern Africa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawahakikishia kwamba hatutowaangusha. Kazi yetu moja tu ni kuhakikisha watu wanapata taarifa.
Sawa. Na tupeleka katika habari za michezo na burudani kutoka kwa udhamini wa JKBRS.
JKBRS hawa ni manguli ni wataalamu wa utengenezaji wa dawa za mitishamba na dawa mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kwenye kupambana na maradhi mbalimbali, lakini pia kwenye kuimarisha kinga yako. Wana dawa kama Immunobooster ambayo hii itaimarisha kinga yako. Wana dawa kama Joy ambaye ni mkombozi kwa matatizo ya kike, lakini pia wana dawa ya Life ambayo hii ni mahususi kwa wale watu ambao wana changamoto ya kisukari pamoja na shinikizo la damu, yani pressure. Sasa unaweza kutumia dawa hiyo ili kuepuka zile changamoto za dharura kama miguu kufa ganzi au mwili kufa ganzi, kupoteza fahamu pamoja na vifo vya ghafla ambavyo hutokana na athari za magonjwa hayo, kisukari na shinikizo la damu. Na kusisitiza kwamba dawa ya Life sio tiba, Ya ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la damu, lakini itakusaidia kwenye kukabiliana na hizo athari zinazotokea hapo kwa dharura. Sasa unaweza kuzipata dawa hizi pale ambapo utafika katika jengo lao ambalo lipo Ubungo Plaza ghorofa ya kwanza, lakini pia unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu ya 0676352352, lakini pia kupitia nambari 0744111115. Dawa hizi zimethibitishwa na mamlaka husika, zitakusaidia wewe katika matumizi ya afya, hazina athari zozote kwenye matumizi ya afya. Na hawa sasa wanamleta Msoleka.
Sawa, Msoleka.
Naam, tayyib.
Yes, karibu sana katika upande wa habari za michezo kama ambazo zimepewa vipaumbele na wahariri katika kurasa za magazeti. Lakini pia utatujuza ligi kuu Tanzania bara.
Bwana, leo nina dakika ngapi bwana mwenyekiti?
Twende.
Leo uwanja wangu.
Tujuze.
Bwana, kikubwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama tukiwa na afya njema na kuendelea na majukumu yetu kama kawaida. Mezani kwangu leo kwenye magazeti nina gazeti la Championi siku ya Jumatano hii, gazeti ambalo linakuja mtaani kwako mara 4 kwa wiki, tukianza na Jumamosi, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Lakini leo Jumatano mkononi kwangu bwana nina Championi Jumatano ambalo habari kubwa, Yanga yatua kwa kiungo Kaizer Chiefs, Chama Kagere wawekwa kiporo Simba, na Simba SC yaifanyia ushushushu Yanga, yatumia siku 3 mfululizo, ulinzi mkali wa watatiza, yataja washambuliaji tu. Bwana, ushushushu, Simba imefanya ushushushu kule Avic Town. Kwa sasa ni kivipi bwana? Pata Champion Jumatano. Lakini Azam FC yaendelea kushikilia kileleni ikiwa imecheza mechi 7 na kushinda mechi zote 7. Na Kaze amtaja Carlinhos Yanga apata dawa ya mabao, aanza kesho dhidi ya Polisi Tanzania. Na Chris Mugalu apewa kazi maalum Simba. Hayo bwana ni kwa upande wa gazeti la Championi Jumatano ambalo linakujia kwa bei rafiki kabisa ya uchumi wa kati, shilingi 800 za Kitanzania.
Sawa.
Bwana, napata sasa fursa adhimu ya kulikamata gazeti la Dimba ambalo habari kubwa, Kaze aipangia polisi formation hatari, Tuisila Sapong wapewa kazi maalum, na Simba yaikokia bunduki Prisons. Wale ni wajelajela. Kwa sasa bwana Simba amewakokia bunduki. Kunani? Pata gazeti lako la Dimba. Lakini Engineer Hersi akoleza usajili mpya Yanga, na Ihefu wafanya kufuru kwa Zuberi Katwila, na Azam FC haipoi ligi kuu waisee, na Liva na maisha magumu bila Van Dijk. Lakini kwenye habari za burudani, Dimba pia hawajaziacha nyuma, wamezipa kipaumbele usichokijua kwenye mahusiano ya Wolper. Lakini eti 50 Cent amerudi kwa Trump. Sijui.
Haya, mambo ya burudani haya.
Bwana, hiyo ni kwa upande wa habari za magazeti au za michezo zilizopewa vipaumbele kwenye magazeti ya leo siku ya Jumatano, ambapo tulikuwa na Dimba pamoja na Championi. Lakini hapo jana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea raundi ya 7 kwa michezo minne kupigwa, ambapo mchezo wa awali kabisa ilipigwa saa 8, ambapo kule kwenye dimba la Sokoine jijini Mbeya, Ihefu wakiwa na kocha mpya Zuberi Katwila walikubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Azam FC ambao moto wao hauzimiki, ikiwa ni mechi ya 7 wanashinda mechi zote wakikusanya jumla ya pointi 21, huku mwanamfalme Prince of Bulawayo Prince Mpumelelo Dube akiendelea kufanya maajabu yake kwenye mechi 7 akihusika kwenye mabao 10 ya Azam FC akifunga 6 na kutoa pasi 4 za mabao.
Ligi kuu Tanzania bara.
Ikumbukwe kwamba jana mechi ya Azam ambao walishinda mabao 2, mabao ya Ayubu Lianga pamoja na Idi Suleiman Nado, pasi zote za mabao alipiga mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube. Lakini hapa Dar es Salaam ulipigwa mchezo mmoja pale uwanja wa Uhuru ambapo Polisi KMC walikuwa nyumbani kuwakaribisha wazee wa Papaso Squared Barcelona ya Tanzania au Barcelona ya Bongo Ruvu Shooting, na mchezo ukamalizika kwa sare ya bao 1-1. Na michezo ya jioni ambayo ilipigwa saa 10 kule kwenye dimba la Mwadui Complex Shinyanga, Mwadui walikuwa nyumbani kuwakaribisha wachovu wa ligi kuu bara Mbeya City, na mchezo ukamalizika kwa Mwadui kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-1. Lakini Kagera Sukari wakawa nyumbani pale Kaitaba kuwakaribisha wageni wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao pia nao wamekuja na moto Dodoma Jiji FC na mchezo ukamalizika kwa sare tasa ya bila kufungana. Lakini tukiachana na hilo, kimataifa bwana, FC Barcelona imewaongezea mikataba wachezaji wake wanne, kuanzia wakianza na mkongwe beki wakati huu Gerard Pique ambaye ameongeza mkataba wa kukitumikia kikosi hicho mpaka mwaka 2024. Lakini mlinda lango wao Andre Marc ter Stegen raia wa Ujerumani ambaye ameongeza mkataba wa kuitumikia Barca mpaka msimu wa 2025. Lakini pia beki mwingine wakati Clement Lenglet raia wa Ufaransa huyu ambaye yeye kaongeza mkataba ambao utamfanya kusalia kunako viunga vya Nou Camp pale mpaka msimu wa 2026, na Frenkie de Jong ambaye pia ameongeza mkataba wa kuitumikia Barca mpaka pale 2026. Lakini pia jana michuano ya klabu bingwa barani Ulaya iliendelea kwa hatua za makundi ambapo takriban mechi 8 zimechezwa jana, na michezo ya awali iliyokutanisha Dynamo Kiev dhidi ya Juventus Turin, na Juventus wakaibuka kwa ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Alvaro Morata kipindi cha pili, Juventus wakiwa wakiingia uwanjani bila ya Cristiano Ronaldo ambaye yupo karantini hivi sasa baada ya kugundulika kuwa na virusi vya corona. Lakini Zenit St Petersburg wakiwa nyumbani walikubali kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Club Brugge kutoka kule nchini Ubelgiji, na Paris Saint-Germain wakiwa pale Parc des Princes wakakubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Pira Ngorongoro, Pira Mikumi, Pira Serengeti, Manchester United aka Pundamilia. Mabao ya Bruno Fernandes ambaye jana alivalia kitambaa cha unahodha kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na timu hiyo, lakini bao la pili ambalo lilifungwa dakika za jioni kabisa naye Marcus Rashford. Lakini RB Leipzig wakiwa nyumbani wakapiga Istanbul mabao 2-0, na Barca wakiwa pale Camp Nou wakishushia kipigo kizito Ferencvaros kwa mabao 5-1, mabao ya Lionel Messi, Pedri Gonzalez pamoja naye Philippe Coutinho na Ousmane Dembele yakiwapeleka Barcelona kifua mbele kwa ushindi huo, na mchezo unaofuata watakuwa dhidi ya Juventus wiki ijayo hapo.
Okay.
Lakini Lazio wakiwa nyumbani pale wakiwakaribisha Borussia Dortmund wakawafurumishia kibao cha mabao 3-1, na Stade de Rennes wakienda sare ya 1-1 dhidi ya Krasnodar, na mchezo wa mwisho ulikuwa ni Chelsea dhidi ya Sevilla ambao ni moja ya mkuki wa moto au msumari wa moto kwa kocha Frank Lampard ambaye amepewa mechi mbili tu dhidi ya Sevilla na Manchester United, na jana akaponea chupuchupu baada ya mchezo huo kwenda kwa sare tasa ya bila kufungana. Lakini tukirejea hapa Tanzania kesho, mapacha wa Kariakoo watajitupa uwanjani. Kwa hapa Dar es Salaam, Yanga watakuwa uwanja wa Uhuru wakiwakaribisha Polisi Tanzania, lakini kule Estadio de Nelson Mandela mjini Sumbawanga, Tanzania Prisons watakuwa
Ulivyoitaja hiyo utafikiri haiko nani.
Tanzania Prisons bwana watakuwa nyumbani wakiwakaribisha machampion wa ligi kuu bara Simba Sports Club. Mechi hizi bwana zitachezwa muda mmoja, zote zitapigwa saa 10 alasiri.
Kwa hiyo itakuwa mshike mshike kesho.
Itakuwa mshike mshike bwana. Sasa sisi ambao ni wapenzi wa mpira itabidi tuweke TV mbili.
Sawa. Naangalia huku na huku.
Jicho la kushoto linaangalia huku, jicho la kulia linaangalia huku, kwa sababu si michezo ya kukosa hiyo kesho.
Sawa.
Tunakushukuru.
Bana unatuachaje hapa?
Bwana, licha ya kukaa nyuma, kisigino bado kina thamani.
Na kisigino huwa hakikai mbele. Na labda niwahakikishie, ugali huwa haunyonywi. Kama wewe mwamba nyonya ugali. Si mtaalamu wa kunyonya nyonya.
Anaitwa Msoleka huyo katika habari za michezo pamoja na burudani kama ambavyo umezipata hapo. Anakuambia bwana 50 Cent amerudi kwa Trump leo. Anamshabikia tena Trump. Lakini pia katika habari za michezo tumeyajua hayo mengi ambayo bwana Msoleka ametujuza asubuhi hii leo. Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia yale ambayo yamepewa vipaumbele na wahariri katika kurasa za magazeti. Na kubwa Azam akiendelea kushika hatamu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sawa.
Bwana Malik Mansuri.
Nakushukuru sana, na niwaambie wajuzi wa mambo wanasema juisi sharubati. Sawa?
Ndio.
Juisi haipashwi ile.
Haipashwi. Ila
Huwezi kuipasha kwa moto. Lakini labda nikwambie Nazi pia wajuzi wa mambo wanasema nazi haimenywi, inavunjwa ile afu naikunwa.
Inafanywaje?
Niendelee? Hawajuzi nao wengi.
Haya, tuambie wajuzi wasema. Kisa naona kaanzisha nani nyingine.
Wajuzi
Yeyote tu apambane na Msoweka.
tamtoa knockout mtoto mdogo sana.
Ujumbe wako Gabi nao.
Thubutu. Tapeli huyo.
Haya bwana. Sasa tujuze nani hapo habari za
Mwamba. Sawa. Madini pekee. Madini pekee. Bwana leo wewe ushakuigiza kwa maisha yako kwa sana wewe?
Sijawahi.
Yeah, of course.
Ushawahi ukiwa shule lakini.
Yeah. Nishakuigiza mpaka nina movie yangu. Sasa nikutajie leo YouTube ukaitazame. Yaani mimi
Kuna
Una movie?
nimeigiza sana.
movie, najua kuna movie ya kulipa $500. Hiyo ni ya kwanza.
Ila mimi nishakuwa actress. Hata ukiniangalia hivi kwenye kamera tu namna ambavyo unaitazama kamera. Uone mimi kama ni mwigizaji mzuri.
Asa actress si watu watazame kamera, yani tuna huo ugonjwa kutoku wa kuangalia kamera, yani tuangalie actress sasa kwenye maactor sisi.
Actress, ukiwa we actress nyie hapo. Nyie ma actress.
Wewe utaolewa kweli?
Eti si ma actress watu kamera.
Unawazodoa wanaume hivi. Huwezi kupata ndoa hivi. Wanaume wanawafokea?
Sifa ya kuwa mwigizaji utakiwa kwanza kuogopa kioo kile.
Akuoe naye.
Ma actress ya. Haya, tueleze swali lako lina msingi gani?
Wewe ushai nakuuliza tu ushai kuolewa yani jamani ama
Twende.
basi. Sawa. Hopa anatuwekea kuna mwigizaji mmoja anaitwa Gareth Jonas, raia wa Uingereza. Sisi ambao tuliwahi kuangalia series zake, lakini sisi ambao tuliwahi kumwandikia script huyu bwana wakati anaigiza. Alifanya series moja inaitwa Underground. Hiyo script mimi nilishiriki kama coordinator. Hiyo ilikuwa mwaka 1958. Ilikuwa ikirushwa live kabisa kwenye TV. Sasa huyu bwana alipatwa na mshtuko na akafa wakati anaigiza.
Akiwa kwenye movie hiyo.
Lakini kwenye movie hiyo, scene hiyo pia ilimtaka ashtukwe na moyo afe pale pale. Yaani scene kile kipande cha kuigiza.
Yeye akapitiliza. Katika uhalisia akapitiliza.
Hakupitiliza, ila uhalisia alipatwa na mshtuko kweli, akafa pale pale. Yani akafa afu wenzio wakijua kwamba ndio scene ilivyokuwa ikimtaka aigize.
Kama ndo scene.
Sawa bwana? Ndio script ilivyomtaka. Sasa ilikuwa ni Novemba 30 mwaka 1958 wakati yeye na wenzake wakiigiza moja kati ya episode ya series ya Underground iliyokuwa inaruka kupitia channel ya ITV ya Marekani, sawa, ya Uingereza. Katika moja ya scene yule jamaa alianza kuhangaika na tatizo la mshtuko wa moyo na baadaye akafariki hapo hapo akiwa live. Mbaya zaidi ni kwamba scene hiyo pia kulikuwa kuna mahala inamtaka Gareth aigize kama anapata mshtuko wa moyo alafu anafariki. Wenzake akajua sasa mwenzao ndo anaigiza kwamba kafuata script amefariki, kumbe ndo kapatwa na mshtuko wa kweli kafa. Unaambiwa japo watazamaji walihisi kwamba anaigiza, lakini muongozaji wa series, director anaitwa director Teddy Kotcheff alituambia pale wazi kwamba hawawezi kuendelea ile hali mwenzao kafariki, wakakata haraka, kumbe ndo kapatwa na mshtuko wa kweli. Sasa Gareth mzaliwa wa Wales UK, kitaaluma hakuwa mwigizaji, alikuwa mwandishi wa habari za uchunguzi, lakini alifariki akiwa na miaka 33.
Oh.
Ulishajua haya? Haya ndo madini pekee.
Madini pekee.
Nami naitwa Mdimi Mansur.
Mdimi.
Mwenye madini yake,
Haya bwana, mdimi pekee. Maana yake nini hiyo? Ni lugha ya Kiswahili au ni ina Kingazija?
mwenye madini huwa anaitwa Mdimi.
Hiyo lugha ya Kiswahili inabidi nianze kuifuatilia kwa undani kabisa, nijue ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Wajuzi wa mambo wanasema hamna lolote.
Wewe unapambana na Msoweka. Wewe unakubali kushinda.
Haya bwana, wewe unatusikiliza na kututegea sikio asubuhi ya leo. Wewe pia unaweza ukashiriki sehemu ya kipindi hiki kwa kutupigia simu namba 0677 073384.
Sasa hivi
Lakini pia unaweza ukapiga simu sifuri au ukatuma ujumbe wako mfupi 0746 244 255 na moja kwa moja basi tutakuweka hewani uweze kuzungumza pamoja na sisi hapa studioni asubuhi hii ya leo. Kwa hivyo mambo ni mengi tutakwambia kuelekea katika ulingo wa kisiasa. Kisa tulikuwa tunazungumza hapa mwanzoni, zimebaki siku 6 kampeni kuisha.
Ndio.
Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja barabarani, kamwambia mwananchi tu kawaida, nikamwambia hivi wewe ukienda pale kupiga kura unasema kwa nini namchagua huyu kiongozi? Kwa nini mchagua Kisa na sio Mansuri? Unaangalia nini? Akaniambia mimi bwana naangalia ahadi zake bwana. Nikamwambia sasa unajuaje kama hizi ahadi zinatekelezeka? Kweli swali lako la mtego. Akakimbia. Lakini nilikuwa najaribu tu kupima ni uelewa watu ambao wanaenda kwenye zoezi la kupiga kura. Sijui kama wewe umepata hiyo nafasi ya kufanya zoezi hilo.
Yeah. Mimi sijakutana na watu sana sana, lakini kwa sababu napitia kwenye mitandao naona reaction za watu wakitanabaisha nini wanataka kwa nani. Wanajielekeza na wenyewe wanasema tunasikiliza ilani, japokuwa si kweli kama wote wanapata muda wa kusikiliza ilani za vyama vya siasa.
Ndio.
Sina uhakika huo. Yaani sina uhakika kama kuna watu katika 10 watu 8 ambao wanapata muda wa kusoma ilani za vyama 16 ambavyo vimesimamisha wagombea wake kwenye uchaguzi. Ni 16 15. 16 15 wagombea urais.
Wagombea urais 16.
16. Sasa sidhani kama katika Watanzania 10 wapo labda angalau 7 au 8 ambao wanapata muda wa kusoma ilani za vyama hivyo vyote ili kujua wanataka mtu aina gani ambaye dira yake inaeleza kitu gani. Sina uhakika huo. Lakini kwa sababu elimu bado inaendelea kutolewa, mikutano bado inaendelea. Siku 7 zinatosha, siku 6 zinatosha mpaka tarehe 27. Kwa hiyo wewe Mtanzania unaweza bado ukaendelea kutumia haki hiyo ya msingi, ukawa unaenda katika mikutano ya kampeni, unasikiliza ilani za vyama tofauti tofauti, kampeni zao, unasikiliza wagombea nini wanaahidi na unaangalia kama kweli kwa macho mgombea anachokisema vinatekelezeka,
Sawa. Vinatekelezeka. Na una sasa maana sasa mtu anajiuliza sasa mimi najuaje Kisa kwa mfano kama anajua hili linatekelezeka, najua.
anachokiongea.
Yaani angalia vitu gani?
Kuna vitu vingi Lucas unaweza kutazama kwa mtu vitu anavyokuahidi. Tulikuwa tunazungumza hapa na baadhi ya wagombea, nakwambia nitajenga barabara, na tulikuwa tunasema kipato chake kwanza. Yaani mtu unayemchagua, ndio maana hata kwenye zile fomu walikuwa wanaeleza angalau ni mtu ana kipato, ana chanzo cha kipato au ana kipato cha kiasi fulani.
Ndio.
Sasa mtu akikuahidi hauwezi kukataa ahadi moja kwa moja kabla hajakuambia strategies zake. Naweza nikakuahidi mimi mambo makubwa, wewe ukaona hayatawezekana. Hata Rais Magufuli wakati anaahidi mwanzoni kwamba atajenga flyover, walikuwepo watu ambao walikuwa wanapinga na walikuwa na uhalali wa kupinga kwa sababu walikuwa wanaona hakuna namna. Lakini kwa sababu aliwatanabaishia kwamba nitaboresha usimamizi bora wa kodi, kodi zitajenga vitu vyenu, basi tumeona ahadi zake alizosema zimetimia kwa upeo huo. Kwa hiyo ukiona mgombea anazungumza mambo, ni vizuri zaidi kusikiliza ahadi na strategies. Strategy kwa Kiswahili nini? Mikakati.
Mikakati.
Haya ni mawazo ya Kisa.
Mikakati.
Ni mawazo ya Kisa kwamba yeye anaangalia nini, si ndivyo?
Shama,
Theory 7.
Basi ngoja niwaache
Tunaendelea kukumbushana tukiwa tumebakia siku chache sana kuelekea ile siku ya kupiga kura ambayo tunakwambia ni haki ya kimsingi ya kikatiba ya kwako mwananchi.
Yeah. Haki ambayo haitojitokeza ndani ya miaka 5, unless itokee swala dharura. Labda ikitokea dharura ndio inaweza ikarudiwa tena, lakini ni miaka 5 mingine tena 2025 ndio tutakuwa tunaongea hadithi kama hizi tena Oktoba.
Sawa.
Kwa hiyo mtu lazima, kuna rafiki yangu mwingine akasema sioni umuhimu wa kupiga kura, vitu vitatokea vile vile.
Anawaza hivyo yeye mawazo yake.
Na ni perception ambayo wanayo watu wengi kwamba wanaamini maamuzi anaweza kuwafanyia mtu. Sasa kama mtu hata wewe mwenyewe huyaamini maamuzi yako,
Kuna changamoto hiyo.
ni changamoto kubwa sana. Yaani haamini kama yeye inaweza ikawa ni mabadiliko.
Sawa.
Kwa sababu kura ni namba, na namba ndo wewe.
Jana ulituambia habari za Vitu ambavyo vitakupa wewe ruksa kama mwananchi kwenda kupiga kura.
Wameboresha kwa sababu wameboresha utaratibu wa upigaji kura. Ilikuwa unatakiwa kupiga kura kwa kitambulisho kile rasmi maalum cha kupigia kura, lakini sasa wameboresha, na kwenye maboresho kuna vitambulisho baadhi ambavyo unaweza ukavitumia kwa kupiga kura. Unaweza ukatumia leseni yako, lakini pia unaweza ukatumia kitambulisho cha NIDA, ili mradi tu yale majina ambayo uliandika kwenye kitambulisho chako kwenye daftari la kudumu la mpiga kura yafanane moja kwa moja na majina ambayo yapo kwenye leseni yako au na majina ambayo yapo kwenye kitambulisho cha NIDA. Ukiwa na hivyo utaweza kupiga.
Utaweza kupiga kura.
Na kuna mwingine akawa ananiuliza, kwa mfano nilijiandikisha Njombe, sasa hivi niko Dar, inakuwaje? Kwa taratibu unatakiwa ukapige kura sehemu ambayo ulijiandikisha, na hiyo ni kupiga kura kwa udiwani au urais. Lakini kama utakuwa eneo tofauti, kuna kuwaga na utaratibu wa kuweza kumpigia mgombea urais wa nchi nzima popote ulipo, lakini kwenye ubunge na udiwani huwezi.
Mgombea urais unampigia popote pale. Itakuwa ndio hapo umeshindwa hapo. Kama siku ile ya Oktoba 28 wewe umejiandikishia Iringa, alafu ikakukuta huko Makambako, huwezi.
Huwezi. Huwezi kuchagua mbunge na diwani, lakini unaweza kumchagua rais.
Okay, sawa. Basi ni masuala ambayo tunaendelea kukumbushana kuhusiana na uchaguzi mkuu 2020. Nenda katumia haki yako ya kimsingi wewe kama mwananchi, ni haki yako ya kikatiba kabisa kuhakikisha kwamba unachagua viongozi unaowataka wewe kwa kipindi kingine cha miaka 5. Sasa nakupatia ujumbe mzuri hapa leo, siku ya Jumatano, gazeti la Risasi likiwa limetoka limesheheni habari kede kede. Kuna hadithi nzuri sana ya kusisimua ya Faki A Faki ambayo inaitwa Niliruka Jivu Nikakanyaga Moto. Shawa hiyo kisa, kuruka jivu afu kakanyaga moto, maumivu yake haya.
Kanyaga moto. Hatari.
Maana unakanyaga ni kwa nani? Kwa nguvu kubwa bila kujua kwamba hapa ni kuna moto.
Kwa nguvu.
Sasa hadithi hiyo utaipata ikiwa imeandikwa na mtunzi mahiri kabisa Faki A Faki. Niruka majivu nikakanyaga moto. Lakini pia kuna makala ya Jitambue ambayo imeandikwa na Richard Manyota. Ameandika mada nzuri sana, na mada yenyewe inasema unaosubiri wakufariji nao wanakusubiri, chukua hatua. Wewe unasubiri wakufariji na wenyewe nao wanakusubiri. Kwa hiyo chukua hatua, utaipata hiyo. Gazeti hili lipo mtaani leo kwa shilingi 800 za Kitanzania tu. Lakini pia ndani kuna chombezo la mtunzi mahiri Oscar Ndauka linaitwa Ukinchilimisha lazima unchilimu. Hiki si Kimakonde. Eriki bwana nipa shida sana kwenye kinywa changu. Eti ukinchilimisha lazima unchilimue. Si inamaanisha kwamba ukinsilimisha lazima unisilimue. Sasa ameongea katika accent ya Kimakonde. Ukinchilimisha lazima unchilimue. Basi haya yote haya utayapata katika gazeti la Risasi Jumatano ya leo, likiwa limeandikwa na waandishi na wahariri makini kabisa siku ya leo kwa gharama nafuu kabisa ya shilingi 800. Hadi kufikia hapo sisi tukwambia tuna la ziada katika 255 Front Page kwa siku ya leo. Nikushukuru wewe ambaye umetutazama live kupitia Facebook account ya Global Publishers, basi umetupata moja kwa moja, lakini wale ndugu zetu ambao kwa wanatarajia kutazama kupitia
Global TV.
YouTube account ya Global TV kwa siku ya leo, watakuwa Amos, vipi, unataka kutoa tangazo? Unataka kupiga sala? Okay, sawa. Haya, Amos atakuja kutuambia hapa. Amos nitakupa nafasi bana, uje utuambie hapa mambo yamekaaje. Lakini pia tuwashukuru sana wadhamini wetu ambao wamekuwa pamoja nasi kuanzia tulipoanza kipindi hadi mwisho. GNM Cargo, lakini pia JKBRS.
JKBRS.
Wametisha sana.
Malaika Vitenge, lakini pia tulikuwa na ushirika mkubwa wa VOA na Global TV Online walikuwepo hapa tu. Ndio hivyo.
Sawa, wote hao wametuwezesha sisi kuweza kusikika kwa muda wote huu ambao wewe umetutegea sikio katika mabasi ya mwendokasi, treni ya Pugu, treni ya Ubungo, kwenye vivuko MV Magogoni, MV Kazi, MV Kome 1 and 2 kule kanda Moja kwa moja asubuhi ya leo kwa nguvu kubwa ambayo tumepewa na wadhamini wetu hao. Mimi naitwa Dr. Lucas Masungwa, lakini kwa niaba ya Malek Mansur, basi kwa pamoja tunataka tukuage hapa, lakini pia Kata Mbuga wanafika hapa muda sio mrefu. Lakini nikwambie tu kwamba siku tarehe 25 na tarehe 26, 27 tutakuwa na maombi ya kitaifa kuombea uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kwa hiyo haya yote utayapata mubashara kabisa kupitia Global TV Online. Kikujia hapa utakutana na watumishi wa Mungu, utakutana na mashehe, basi mapadri watakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuombea uchaguzi huo wa taifa, na kwa hakika basi mambo yataenda sawa kabisa. Basi tukutakie siku njema, asubuhi njema pia. Katambuga ndio wanaofuata hapa.
Inakuletea Toby Peanut Butter Kipota. Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.